Mheshimiwa Waziri, kabla hatujasema lolote, chukue nafasi hii kuwapongeza wizara na kuwapa pole. Mwaka huu ni mwaka ambao una mvua nyingi, miundombinu ya barabara imeharibika sana karibu kila sehemu. Uhitaji wa wizara ya kwako ya ujenzi ni mkubwa sana, kwa sababu tumepata mvua nyingi na tumekuwa tukikuona jinsi tunavyohangaika kwenda kuwatumikia Watanzania kwenye maeneo mengi ambayo kumetokea na shida. Kwa siku ya leo tupo kwa ajili ya kuangalia barabara ya hapa ya kutoka Mkiwa kuja Itigi, Itigi kwenda mkoa wa Mbeya. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uendelee kuibana Wizara ya Fedha kuhakikisha wanalipa wakandarasi. Miradi mingi ya barabara inakwenda kuwa na thamani ya juu kwa sababu ya malimbikizo ya riba. Sasa hili ni jambo ambalo serikali lazima mlitafutie mwarobaini wa kupunguza gharama za barabara. Tusipofanya hivyo, tutakuwa na madeni mengi sana ambayo tutashindwa kuyalipa, na ustaarabu wa wakandarasi utafika mwisho, utakuwa watauweka kando, mtaanza kushtakiwa. Sasa hili ni jambo ambalo mwende mkalisimamie kama wizara. Lakini kubwa zaidi, tunakuahidi kamati, tutaendelea kushirikiana na ninyi pale wizara mtakapokuwa na uhitaji wa kupata sapoti ya kamati. Kamati yetu sisi iko wazi na tutakusaidia ili kulipushi jambo hili, na hatudharau watu wanaokuja kutusaidia kutoka nje ya nchi, na tunawapongeza serikali ya China kwa kufadhili miradi mingi na wakandarasi wao kuja kutufanyia kazi ambayo kimsingi ni nzuri. Lakini tunahitaji hawa watu wa ndani tuwajengee uwezo ili waweze kuitumikia nchi yao. Hili naliomba sana Mheshimiwa Waziri ulisimamie katika kipindi ambacho umepewa dhamana. Hakikisha unawaandaa Watanzania walio wengi, hasa wakandarasi, na pale ambapo uwezekano ni mdogo, mna uwezo wa kuwaunganisha kupitia chombo cha TEC ambacho kitasaidia sana kuweka mzunguko mkubwa sana wa wakandarasi ndani ya nchi yetu.
Tumekuwa tukiwaambia wakandarasi wakubwa kama Chiko kwamba moja ya sifa ambayo tunaangalia katika kuwapa kazi ni uwezo wa kimitaji, kimitambo pamoja na uzoefu. Kwa hiyo tumeendelea kumwelekeza kwamba pamoja na claims ambazo anaendelea kudai ndani ya serikali, basi atumie umahiri wake kwenye mtaji na mitambo kuendelea kujenga barabara ambazo tumesaini naye. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Wabunge, niona mpate picha kwa nini slippage hiyo imekuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Wabunge, pia vipande hivi viwili 7A na 7B, moja inasimamiwa na TANROADS taasisi yake ya TECU na nyingine mkandarasi kutoka Ethiopia. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuniamini na kuleta kwenye hii wizara, ninaendelea kutathmini na lakini nimetoa maelekezo kwamba vipande vifupi vya barabara hatuna uhitaji wa kutafuta consultant kutoka nje, ni kuijenga capacity ya TECU, TECU isimamie. Unakuta kipande kina kilomita 25, tunatafuta wakandarasi kutoka nje, gharama ni kubwa kwa sababu ya expatriates wana chaji zao, lakini tukitumia TECU Na tunatumia mfano wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lile limesimamiwa na TEC, mradi mkubwa Afrika Mashariki, pengine Afrika. Kwa hiyo hili waheshimiwa wabunge, najua ni konsani yenu, lakini kwa upande wa serikali tumelichukua kuendelea kuthamini vya kwetu wenyewe, kujenga uwezo wa nchi yetu kujengwa na Watanzania wenyewe kwa kadri inavyowezekana.
Hapa ni pana roundabout ambayo ina barabara kuu hii inayokwenda Mbeya. Sasa huu mradi wa 7A Noranga Itigi unaanzia hapa hii eneo, na barabara hii inasomeka kutoka Mbeya, ndio maana yani huku tuko mwisho yani. Ina maana hapa ni mwisho, unarudi Noranga. Noranga sasa kutoka hapa Noranga kuna kilomita 6 za 7B ile ya Noranga Doroto. Kwa hiyo kuna eneo hapa Doroto hapa katikati kuna kilomita 6 kutoka hapa. Kwa hiyo 7B itakuwa kutoka hapa kuja hapa, alafu na hichi kipande cha kuanzia hapa kwenda kwenye kuunga kwenye barabara kuu ya kwenda Singida.